Awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo, ikiwa hii leo kwenye Kurunzi ya Leo tunazungumzia manufaa ya majopo au kamati zinazoundwa kuchunguza kashfa mbalimbali. Hapa studioni tuko naye seneta wa Makueni, Seneta Mutula Kilonzo Junior pamoja na wakili Danstan Omari. Seneta amekuwa katika baadhi ya kamati, atakuwa anatueleza kama kumekuwa na manufaa yote katika vile vikao ambavyo tunaona kila mara wakivifanya. Lakini kwanza, kizaazaa kilizuka katika mazishi ya Simon Mwangi, mmoja wa waathiriwa wa mkasa wa mashambulizi huko Mandera. Babu yake Daniel Wang'ombe hakutaka mjukuu wake kuzikwa katika shamba lake kwa kile kinachodaiwa kukosana kwake na bintiye Mary Nyawera. Licha ya babu kukataa mjukuu kuzikwa pale, vijana waliojawa na ghadhabu walifika na mwili wa marehemu na kuchimba shimo kwa lazima kabla ya kuuzika mwili wa marehemu. Awali mjomba wake Mwangi alizikwa katika boma jirani. Familia hii kwa jumla iliwapoteza watu wawili, Amos Njogu na Simon Mwangi. Amos alizikwa leo bila bugdha zozote, lakini mvutano ukachipuka wakati wa mazishi ya mpwa wake Simon Mwangi.
Mtoto wangu alikufia Mandera. Na mimi nimezaliwa hapa. Lakini wakati mama alikufa 2011, baba akanifukuza akaanza kusema nilikuja na mama. Amebebeleswa sana na watu wengi, amekataa. Leo ndio nimeona nilete hiyo mwili hapa, nione kama tutaongea, kama tutasikizana, nione ni aje, sababu atakagi tuongee.
Alikuwa amesema atazika huku ng'ambo, huku kwa brother in law yake huyu alikufa, sababu huyo kijana walikufa na uncle huyu wake. Sasa hatujui ni nini iliendelea. Huyu mzee nasikia anasema hapana, lakini nauliza kwani katiba iko namna gani?
Katika siasa, chama cha ODM kimewasilisha rasmi barua kwa msajili wa vyama kukieleza kuwafurusha wanachama waasi. Hata hivyo, wanachama hao wameapa kupinga hatua hiyo, baadhi yao tayari wakielekea mahakamani kukata rufaa.
Siku moja baada ya Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa chama cha ODM kuwafikia kuwafurusha wanachama wake walioasi chama na kujiunga na vyama vingine, msajili wa vyama Lucy Ndung'u amethibitisha kupokea barua kutoka kwa ODM ikipendekeza wanachama hao waondolewe kwenye sajili ya chama. Mbunge maalum Isaac Mwaura, licha ya kuelezea kinara wake sababu za kukihama chama, amenyolewa na wembe sawa na wenzake.
Ni jambo la kushangaza kwa sababu nilifikiri mimi kama mwanasiasa chipukizi kwamba ni vizuri kucheza siasa za uungwana, kwa sababu nilikwenda nikamwambia kinara wa chama kwamba kwa kweli kule Ruiru ambako nataka kusimama huwezi ukachaguliwa na ODM. Nikafikiri kuna heshima, lakini nimeona hakuna heshima, kuna siasa nyingi tu za kigeugeu.
Msajili wa vyama kupokea barua ya kuwaondoa wanachama hao kunafungua ukurasa mwingine, akitarajiwa kuziarifu idara husika, miongoni mwazo tume ya uchaguzi IEBC na afisi ya spika wa bunge la kitaifa pamoja na mabunge ya kaunti, kwamba ameondoa majina ya waasi kwenye sajili ya chama cha ODM ili nyadhifa hizo zitangazwe kwa wazi. Hata hivyo, wanachama husika wameonekana kutotikiswa, wakitaja hatua ya ODM kuwa kelele za chura ambazo hazitamnyima ndovu kunywa maji, wakiapa kukabiliana nayo meno kwa meno, kucha kwa kucha.
Tutatumia njia zote kupitia wakili wangu kufuatilizia kuhakikisha kwamba tumekwenda mpaka Supreme Court. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye disciplinary.
Kura iko na wananchi na wananchi wenyewe ndio walinichagua, na hata ikibidi turudi kwa uchaguzi bado hao wananchi wako tu pale pale.
Kwa upande wake, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kwenye mtandao wa Twitter amekejeli hatua za ODM, hivi sasa akiendelea kukipigia debe chama chake cha Leba anachonuia kukitumia kurai kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Lakini je, ni hatua zipi wamesalia nazo waathiriwa hao?
Kuna tribunal ambayo inasikiza mizozo ya machama na wanachama wake, na pia wana haki ya kwenda kwenye mahakama kuu na kufile kesi na kusema kwamba tunaonelea kwamba jinsi ambavyo tumetendewa sio vyema kisheria.
Kwa mujibu wa wakili John Swaka, iwapo hoja ya kumtimua gavana itatimia, nafasi ya gavana wa Kwale Salim Mvurya basi itachukuliwa na naibu wake ambaye atakamilisha muhula wa gavana, kwani katiba inamruhusu naibu gavana kuchukua hatamu za uongozi. Ilhali kuhusiana na wadhifa wa naibu gavana, basi gavana atamteua naibu wake. Kisa halisi ni naibu gavana wa Kisii Joash Maangi ambaye pia ametimuliwa chamani.
Deputy hakupigiwa kura, kwa hivyo There's a bit of a lacuna there, whether we actually supposed to go for this for gubernatorial elections or not, because the deputies were just chosen. But the deputy can come in and assist or can assume the work of the governor if the governor passes on or he becomes incapable of conducting his office or whatever because of illness or something of that sort.
Integrity.
Yeah, integrity issues, those kind of things.
Jeff Kirui, KTN Leo.
Je, majopo au kamati zinazoundwa kuchunguza kashfa zimekuwa na manufaa yoyote? Labda nianze na wewe Seneta Mutula Kilonzo Junior, manake kuna wengi hapa ambao wanahisi kuwa hakujakuwa na manufaa yoyote, manake hawajaweza kumwona mtu yoyote akishtakiwa akifungwa gerezani.
Ni vizuri kwamba kwanza ni zikashifu sakata za ufisadi ambazo zinaendelea, ambazo zinatajwa, kwa sababu nchi kama ya Kenya ambayo kuna umaskini, watu walala hoi na wanyonge wasio na haki, ni vibaya sana kuwa na sakata ambazo zinaendelea katika nchi yetu. Tukiingia katika jopo ambazo umezisema katika katiba ya Kenya, jopo ambazo unazitaja zimepatiwa jukumu au kipawa sawa na mahakama kuu, yani tunaita High Court, kipengele cha 125, na zina manufaa. Na naweza kupata mfano kama bunge la Seneti, wakati tulikuwa na jopo ya kuchunguza sakata ya pesa ambazo zimetumiwa vibaya katika Kenya Airways. Wakati tulitoa mapendekezo, mapendekezo yao yalipuuziliwa mbali. Angekuwa serikali kuu iliatilia maanani mambo ambayo unaiona sasa, watu kuachishwa kazi na mambo mengine angekuwa yanafanyika. Kwa hivyo ni vizuri niseme kwamba kamati za bunge zinafanya kazi, lakini pale ambapo tumetoa mapendekezo ya kwamba kama ni mtu asifanywe jambo lolote, kama ni counties ambazo kama zimetumia pesa vibaya zisipatiwe pesa na Treasury, Treasury inawapatia pesa ilhali tumependekeza wasipatiwe pesa. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba ni vile tu serikali kuu imepuuzilia mambo ambayo tunafanya.
Na
Jambo la pili na la tatu niliseme kwa haraka ni kwamba Wakenya hawajui kwamba wakati tulibadilisha katiba, sisi bunge la kitaifa na bunge la seneti sasa linafanya kazi ya kutengeza bajeti. Baada ya kutengeza bajeti, yani pesa ambazo zitatumika na serikali za ugatuzi na serikali kuu, jukumu ya kuchunguza pesa vile zinatumika ni jopo ambalo zile zimewekwa katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo ni kazi ambayo tumepatiwa na Wakenya kikatiba na ni jambo ambalo tunalifanya na tumepatiwa kipawa sawa na mahakama kuu. Tunaita mahakama kuu, unaita Court of Record, bunge la kitaifa na seneti unaita House of Record.
nitakuja kwako ili utuambie kwa nini kama mko na majukumu sawa na mahakama kuu, kwa nini kuna watu ambao wanaonekana kuwa hawaheshimu kamati hizo. Lakini kwanza wakili Danstan Omari, labda unaweza kutueleza. Yeye anasema kuwa kamati zinafanya kazi, lakini Wakenya wanasema hawaoni chochote.
Wakili senior, nashukuru kwamba amekubali kuja kuelezea Wakenya ni nini hasa kinachofanyika pale, na ni wakili mwenye tajriba kubwa kisiasa na kisheria. Kwa hivyo yale anayoyasema ni mambo anayoyaelewa kisheria na ni mambo anayoelewa kulingana na zile standing orders za bunge. Ukiangalia ile historia ya makamati za bunge, haijaanza na kamati ya bunge ya Kenya. Ni historia zilianza na katika Westminster Parliament, wakati ambapo parliament zilianza kule Uingereza, zikaenda Marekani, zikaletwa Kenya. Sasa tuko na parliament ambayo inafuata katiba mpya ya sasa. Kwa hivyo ukiangalia lile jukumu la bunge, kamati ni jukumu kubwa zaidi. Amekuelezea kwamba ile jopo ina nguvu kama High Court, sio Magistrates Court, High Court.
Mahakama Kuu.
Kwa hivyo swali ambalo Wakenya wanauliza, mbona watu ambao wamepewa nafasi ya kuwa judge kama Judge Milimani, mbona hatuoni matokeo yake? Mkenya ataka kujua, ameweka pesa pale, ameweka watu pale. Swali nalouliza mimi kwangu Kapombe ni kwamba je, tumewaweka watu wenye uweledi, tumewaweka watu wenye ujuzi, tumewaweka watu wenye ukakamavu, tumewaweka watu ambao wanajua nini wanachokifanya? Rafiki yangu wakili walikuwa kwenye select committee ya kuwatimua wale IEBC. Ukiangalia wale waliochaguliwa katika lile jopo ni watu wenye ujuzi mkubwa wa kisiasa, ujuzi wa kisheria, ujuzi wa kufanya kazi, na walifanya ile kazi, na kila Mkenya akasema kwamba ile kazi imefanyika kulingana na sheria, na kila mtu kutoka Jubilee na kila mtu kutoka CORD wakaunda pale. Kwa nini? Waliochaguliwa ni watu wenye uwezo wa kutekeleza. Kwangu mimi ninachokiona kwamba zile jopo kama ile tuliyoiona leo, maswali mengine uliyokuwa ukiyaona unajiuliza, je, yanaelekea wapi?
Kwa hivyo ni kuuliza maswali, hawajui kuuliza maswali ili kupata majibu yanayostahili ama
Hawana uwezo wa kutambua ni swali lipi ambalo linatakikana kuulizwa ili lilete jibu fulani. Kutokana na lile jibu, basi waandike recommendation ya kusema kwamba tumepata kashfa fulani iliyotendeka pale. Basi ikakuwa pale ni sakata ya kubishana nani atapata airtime. Kumbuka mlikuwa live kwa kila mtu, na wale waliokuwa pale walikuwa na nafasi ya kujimarket kwenda katika kura za 2017.
Naam, seneta, kuna mwingine hapa ambaye amesema jambo sawia na lile ambalo wakili Danson amesema kuwa ni kama sinema, ni kama mahali ambapo wabunge na maseneta wanakuja kufanya vioja. Sasa swali langu ambalo nilikuwa nimekuuliza awali ni kwa nini watu wengine hukosa kufika mbele ya kamati hizi? Ni kuwa hawaziheshimu ama wanaona kuwa hata kama nikienda pale hakuna chochote kitakachofanyika?
Nimekuambia ni vile tu hakuja kuwa na utekelezaji na kufuata katiba. Kama kungekuwa na utekelezaji na wale kufuata ile katiba, kuna watu wengi ambao kama saa hii wangekuwa gerezani. Kuna mfano katika bunge la seneti, gavana wameitwa pale kujibu maswali kuhusu ufisadi au pesa zimetumika vibaya katika kaunti zao, na high court zimeenda zikawapatia vitu zinaitwa injunction. Ni vile tu watu waelewi. Lakini siku moja mimi najua kwamba kuna mtu atafungwa kwa sababu amekiuka sheria na hajasikiza, lakini inakuja hiyo siku hata kama si leo.
Na hii itakuwa siku gani?
Lakini ni vizuri niseme hivi na kidogo nikubaliane na rafiki yangu, kwa sababu mimi kama mwanasheria lazima pia kidogo nikubali kwamba kuna mahali ambapo sisi tunazembea kama bunge. Na ni kwa nini tunazembea katika bunge? Kwa sababu tukiingia katika zile kamati, unakuwa wewe ni mwanachama wa CORD ama ni mwanachama wa Jubilee. Inategemea ni nani amekuja kuuliza maswali, kama ni mtu ambaye mnataka kumtetea, kama ni chama cha upinzani ama ni chama ambacho kiko katika serikali kuu. Maswali ambayo yanaulizwa pale ni maswali ambayo yanaulizwa ili either mtu afiche ukweli au aulize swali ili aonekane na mababe ama watu wale ambao wanawasifu sana kwamba yeye ameuliza swali na ni swali ambalo halina maana ama halina msingi kisheria. Na ndio kwa sababu unaona hata watu wengi wanapuuza mambo ambayo tunayafanya. Kuna kamati ambazo zina uwezo mkubwa sana, na mwenzangu amesema kuna kamati katika ziko bunge za mahali kama England ambayo kamati ambayo ni sawa na ile inaitwa Parliamentary Accounts Committee ambayo iko hapa Kenya. Kamati kama hizo zinaogopwa sana mno, kwa sababu kamati kama hizo zimewatimua watu wengi katika nyadhifa za uongozi kwa sababu ya sakata za ufisadi. Lakini kamati zetu, baada ya watu kuenda katika kamati hizo, unakuta kwanza tunajiangalia kisiasa, nyinyi ndio wengi au wengine ni wachache na vitu vingine. Lakini Wakenya lazima waelewe kwamba hata kama leo kuna watu ambao ni wabaya, sheria yetu sio mbaya. Sheria yetu iko na sections ambazo zitaweza kufanya sakata hizi ambazo unaziona, kwa sababu jukumu la kwanza ni letu kama bunge, kwa sababu sisi ndio tunafanya bajeti ya kitaifa.
Naam.
Kama ni bunge la kitaifa ndio linapatia wizara pesa ambazo wanafaa kuzitumia, na wakitaka pesa zingine kama ni mwaka unaokuja Kapombe, watakuja katika kamati hizo waseme tuongezeni pesa ambazo mlitupatia mwaka uliopita.
Naam.
Na idara hizo ndio zile ambazo kila wakati usiku kucha unakuta kwamba kuna maswali ambayo hawajajibu.
Naam, wakili Danson amesema kuwa wakati mwingi, wakati ambapo kamati hizi zinakutana kufanya vikao vyao vya uchunguzi, kuna ule ushawishi ambaye kila mtu anaangalia upande wake. Je, hii hisia ambayo kuwa kuna ushawishi kutoka pande nyingi inawezaje tuseme kuwa balanced out ili Mkenya ahisi kuwa kamati hii inanitetea mimi na ile kodi ninayotoa kila mwaka ama kila mwezi?
Ukiangalia katiba tuliyoipitisha ya 2010 haikusema kwamba kuna wabunge wa serikali katika bunge. Ilisema kwamba bunge Ni taasisi iliyo huru kutengeneza sheria na kuangalia matumizi ya pesa na utendakazi wa serikali. Haikumpa mbunge nafasi ya kutetea serikali. Lakini kwa sababu ya tisho ya kura tuliyoipata mwaka 2013, ambapo ile kiwango cha kura cha ushindani kilikuwa kidogo, wale ambao walisimamia tikiti ya Jubilee wamejipa nafasi ambayo haimo kwenye sheria ya kutetea serikali.
Bas.
Hakuna kitu kama hiyo katika bunge. Ile njia tuliyounda katiba ni kwamba mahakama iko independent, parliament ziko independent, executive iko independent. Sasa tumebadilisha bunge kuwa kipuliza sauti cha serikali, hivi kwamba mtu anapoletwa pale, kwanza anaangaliwa katika misingi, anatoka mlengo upi wa serikali, hivi kwamba anapofika pale mtu yeyote wale aidha kwa sababu ya jina lake, aidha kwa kukisiwa kwamba huyu kwa sababu ya jina lake anatoka kwenye mlengo fulani wa kisiasa, basi wale wenye upande mwingine watajaribu wawezavyo kuonyesha kwamba huyu jamaa amefanya kosa, na hili pande lingine litakuwa linajaribu kuonyesha kwamba ule jamaa hajafanya makosa. Kwa hivyo hapo ndio tulikosea kama Wakenya. Lazima tuambie wabunge ya kwamba kazi yao ni kuchunga pesa yetu, kazi yao ni kuangalia.
Na wasipochunga, tukimalizia, na wasipochunga watafanyiwa nini?
Wasipochunga, kuna tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 wote waondolewe.
Mwezi wa 8.
Mutula, unaona kama Wakenya watawaondoa wale ambao wanahisi kuwa hawalindi pesa zao?
Historia ambayo iko katika nchi yetu ni kwamba asilimia 70 ya watu ambao wamechaguliwa wataondolewa katika nyadhifa za uongozi. Na kwa hivyo si jambo geni, lakini ni vizuri niseme hivi tukimalizia, ukinikubalia, kwamba na mimi usisitiza na kidogo hata wenzangu kifupi, mimi ni wakili, nitazungumza kwa haraka kidogo.
Kwa kifupi tu, make muda umepita.
Hata wenzangu pia tunatofautiana kwa sababu wakati sisi tunaingia katika bunge tukichukua katiba, tunaapa kuitetea katiba, hatuapi kuitetea chama chetu au kabila letu au serikali au upinzani. Kwa hivyo ni kidogo kuna upungufu, lakini mimi nasema kama Mkenya kwamba mahali kuna nia kuna njia. Wale ambao wanaficha ufisadi, ufisadi huo utatokea, lakini ni vizuri useme kwamba katika katiba hii ule ambaye atachukua pesa, atumie pesa vibaya, atafuatwa akiwa katika ofisi ama akiondoka katika ofisi kulingana na katiba.
Naam.
Asante.
Asante sana Seneta Mutula Kilonzo Junior pamoja na wakili Danstan Omari, tukiwa tunazungumza kuhusiana na manufaa ya majopo au kamati zinazoundwa kuchunguza kashfa kama zimekuwa na manufaa yoyote. Kuna mmoja hapa anajiita @Wiseman, naam, ndio @Wiseman anasema swali ni hata sisi wa Kenya tukijua itatusaidiaje? Hakuna skandal yoyote inaisha ama unaona imeisha kwa ukweli na haki. Pia anazidi kusema kuwa ni njia tu ya baadhi ya viongozi kuingiza mshahara. Hilo ni swali ambalo Seneta Mutula Kilonzo Junior labda anaweza kukujibu kwenye mtandao wa Twitter. Anaitwa Mashirima Kapombe. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.